Unajua mke wangu, kuna muda nasikia kakiu kidogo, sababu nimepoza kakiu mambo yamekaa vizuri. Unajua mke wangu ni kwamba haya mambo ya watoto wa kike kikawaida na kimadri, mimi ninavyofahamu, inatakiwa wewe ndo utoe malezi 90% kwa mtoto wa kike. Mimi kawaida mtoto wa kiume na mimi ndo nitoe malezi 90%, maana kuna mambo mengine kwa mimi kama mwanaume siyawezi kwa mtoto wa kike. Unanielewa mke wangu?
Kila jambo liloongea mume wangu ni kweli, maana mtoto wa kike inatakiwa afundishwe na mama yake. Kwa mfano kupika, kazi zingine za wanawake mbalimbali inatakiwa afundishwe na mama yake.
Mwanamke akifundishwa pia ujue kwamba hiyo ndo nguzo ya ndoa. Akiwa na mafundisho mazuri mtoto wa kike, hiyo ndo nguzo ya ndoa. Ndoa yake anaipa nguvu, ndoa yake anaipa ujasiri mkubwa, ataishi na mume wake vizuri kwa amani na furaha na upendo pia. Tusije tukatenganishwa na majukumu ya kikazi, mke wangu. Kazi zipo tu na ndoa ipo, na ndoa ndo ya muhimu, na ndoa ndo kitu kizuri, na ndoa ndo ilitupa mshikamano wa mimi na wewe, tukashikamana pale. Isingekuwa ndoa, inawezekana wewe usingenifahamu mimi, inawezekana mimi nisingekufahamu wewe. Kwa hiyo nakuomba mke wangu, tulishughulikie hili swala likae vizuri. Nitatafuta uhamisho ili uweze kusogeleana na familia yako mke wangu, ili tuishi kwa pamoja tukiwa karibu karibu, tutengeneze amani, tutengeneze na maadili pia kwenye familia yetu.
Ni kweli mume wangu, wanandoa wengi wanapokaa mbalimbali inatokea hiyo hali ya kusalitiana. Ulilolizungumza hilo naona liko halali kabisa.
Kumbe huenda chanzo ni wewe au chanzo ni mimi. Kwa hiyo inatupasa tuwe makini mke wangu kwa hili swala.
Mzee wangu,
Baba.
saizi nimechukua takriban mwezi mzima
Ndio.
toka nimekuwa na familia,
Sawa.
sijawahi kukanyaga nyumbani hapa.
Ndio.
Sasa nimechukua jukumu la kuja kukusalimia.
Sawa sawa.
Nimeona ni wasaa wangu mzuri
Ndio.
wa kuweza kufika hapa nyumbani na kuwajulieni hali na kuwasalimia.
Sawa sawa. Sawa kabisa. Ndio.
Make kwenye familia huwa kuna kuwepo na majukumu, lakini pia wazazi nao ni wa muhimu sana, angalau hata kubadilishana mawazo ya hapa na pale.
Sawa sawa. Sawa kabisa. Sawa sawa.
Nadhani ndo msingi bora wa maisha ya hivi sasa.
Sawa kabisa.
Sawa mzee wangu.
Mwanangu, nafikiri mimi baada ya kuwa umepata mwenzako umeoa, nafikiri majukumu yamekuwa mengi sana, yamekuchukulia mpaka takribani ya mwezi mzima bila kuja kuniona. Nafikiri ni sababu ya majukumu.
Kweli.
Baada ya kuwa umeoa umepata majukumu, umeona changamoto ya maisha umeyaona.
Sawa baba, lakini pale kwangu kuna vichangamoto changamoto viliingia pale kwangu
Sawa sawa.
kidogo, hatukuelewana na mke wangu,
Sawa sawa.
lakini tulifika kwa wazazi tukashauriwa.
Sawa sawa. Ndio.
Nadhani kwa hivi sasa mambo yanaenda vizuri na mke wangu ananielewa.
Ndio kakaa vizuri. Sawa sawa. Hata mimi nilikuwa nikikorofishana na mama wako, tunashauriwa yanaisha. Unapobeba mahasira sana, familia huwa haijengwi na hasira. Inabidi unaposhauriwa unasikiliza ili maisha yaendelee.
Ni kweli mzee wangu, kwenye haya maisha lazima tuwe wasikivu.
Ndio. Sawa. Sawa kabisa.
Tukisema suala la hasira tuliweke mbele, hatuwezi kufika mahali popote.
Ndio. Sawa. Sawa sawa.
Na pia Napaswa sana nizingatie swala la kusamehe katika ndoa yangu na pia kumwamini mwenzangu.
Sawa kabisa. Ndio. Sawa kabisa.
Mambo yanaweza yakaenda vizuri kwenye ndoa yangu.
Yanakaa vizuri. Sawa sawa.
Sasa nimechukua wasaa huu wa kufika hapa nyumbani na kukueleza haya ya mwelekeo wa familia yangu.
Ndio. Sawa sawa. Sawa kabisa. Ndio. Sawa sawa.
Siwezi kuwa napatwa jambo natumia simu kukupigia mzazi wangu
Ndio. Kitu ambacho hakiwezekani.
kwamba kuna hili na hili limetokea.
Sawa.
Ndiyo maana nitakapokuwa nimepatwa na changamoto
Unakuja.
nafika hapa nyumbani.
Sawa sawa.
Sio tu zinaishia tu kwenye simu au unasikia tu.
Unajua zamani kwenye familia kulikuwa na miko ya mtoto wa kike kufika nyumbani kabla ya jua halijazama. Walikuwa na maana kubwa sana, maana nuru ya mwanamke huwa inaisha tu kadri jua linapozama. Mwanangu, nikuulize swali, nishawahi kumwambia mke wako kwamba nisindikize nje nikajisaidie usiku? Hujawahi kumwambia?
Ndiyo.
Mwanangu, hapo ndipo ilipo siri ya nguzo ya ndoa.
Sawa baba.
Mwanangu, mke wako mpe ratiba ya kufika nyumbani. Nuru ya mwanamke jua likizama huwa inapotea, na ndiyo maana hawezi kukusindikiza usiku kwenda nje, wewe ndio unaweza kumsindikiza. Hapo ndo ilipo siri kubwa, na mengine nitakwambia baadaye.
Asante baba kwa maneno mazuri haya ulioniambia. Haya yatanijenga mimi kwenda kutengeneza ndoa yangu.
Ukipishana na hayo utakuwa ni ubishi na kwenda kuharibu ndoa yako.
Kaka, kama vile nakukumbuka.
Bila shaka ni mimi. Vipi basi?
Nzuri.
Eti
Niambie za huko.
aisee, njema kabisa. Ehe. Nitatoka siku ile kule bondeni kule.
Ah, ise bana ni nzuri.
Eti.
Kaka, nashukuru sana kwa ushauri wako. Nakushukuru sana kakaangu, maana toka ile siku uliponiambia pale uliponishauri kule bondeni huko na leo hii namshukuru Mungu kwa sababu ndoa yangu mpaka sasa inaenda vizuri na mume wangu.
Ah, kumbe.
Kaka samahani.
Bila samani dada yangu. Kwani vipi?
Kaka hamna. Naweza kuuliza kitu kakaangu?
Uliza tu bila shaka. Kwani kuna nini dada?
Hamna, wala sio kibaya.
Ah, mimi maswali kawaida yangu tu. Vipi bwana?
Kaka, hicho kikibegi kinakuwaga na nini? Maana kila siku nikikutana na wewe mpaka nikuona unacho hicho kibegi. Kinakuwaga na nini kaka?
Ah, hiki. Ni kweli we ni mtu wa kwanza kuniuliza hili swali kwamba humu kwenye begi nimebeba nini. Ni swali zuri sana. Maandiko matakatifu yanasema kwamba tutaishi kwa mkate, bali tutaishi kwa neno. Hata mimi nilichobeba humu namaanisha ni chakula cha kiroho. Ni hiki hapa.
Ah, Bible.
Ni Bible niliyobeba. Ila kuna wakati mwingine ukiwa umetulia, takiwa uwe na Bible, umetulia sehemu. Kwa mfano kama mimi napenda kupumzikia kwenye kitabu kimoja kinaitwa Zaburi. Zaburi inakuwa inaniweka vizuri sana kwenye mfumo wangu wa akili endapo nikijisomea majukumu yangu nikimaliza.
Kaka sawa.
Bali penda kujifunza sana. Ukiwa umetulia umeweza kazi zako, dadangu nakushauri penda kujisomea, kwa mfano kama kitabu Penda sana kuomba dada yangu, utaimarika kwenye maisha yako. Mimi nilikuwa hapo tu, labda na jingine la ziada dada.
Ah, hamna kakaangu, mimi nilikuwa nataka tu nijue humu kwamba kuna nini, maana siku zote nikikutana tu na wewe lazima nikuone na hicho kibegi. Ndio maana leo nimeona nikuulize kakaangu.
Ah. Hamna shida, majibu yako nimeshakupa. Hatutaishi kwa mkate.
Ah, kakaangu karibu nyumbani sasa.
Tunaishi kwa neno. Tunajua dada.
Eh.
Haya bana, mimi naelekea huku na nafanya.
Aya, na mimi natoka sokoni huko na nilikuwa nimeenda kuemea kuni.
Haya, dadangu, penda kujisomea sana bana.
Eh. Ah, kakangu asante.
Na Mungu atakulinda.
Aya, pia na wewe.
Haya.
Viko mahali ambapo vimefungiwa, kuna vitu vyako vimeibiwa, kuna mambo yako yameibiwa, adui amekufunga, hauna nguvu ya kuamka, hauna nguvu ya kudai, hauna nguvu ya kutaka vile vitu virejeshwe. Leo katika jina la Yesu Kristo, chochote ambacho ni cha kwako, kama ni ndoa, kama ni kazi, kama ni uchumi, kama ni afya, kama ni maono na malengo, au ni chochote kile ambacho kilikuwa chako, adui akakizuia, adui akakutenga, akakuweka mbali na mipaka hicho kitu, leo anaenda kuachia. Nguvu ya Mungu inaenda kukuamsha, inaenda kukuamsha, inaamsha uhalisia wako, inaamsha ile hali yako ya kwanza. Unajua adui akitaka kukupata anakuondolea ile kujitambua, anaifunga nafsi yako, anafunga ufahamu wako. Kwa maana hiyo unakuwa unatamani kufunguka, unatamani kwenda kudai haki yako, unatamani kwenda kudai uhuru wako, lakini anakuwa amekuwekea vizuizi, anakuwa amekuwekea vitu vinavyokuzuia. Ukitaka uinuke, kuna mwingine ukitaka ufungue sasa nguvu za kiroho zako, ukitaka ufunge unasikia udhaifu unakuja, ukitaka uamke sasa kimaombi unasikia nguvu ya adui inakukamata.
Hii ndoto ina maana gani? Mbona kila mara inajirudia? Au itakuwa inamaanisha kweli? Sasa nianzie wapi mimi? Mara ya tatu sasa hii inajirudia. Nimekumbuka. Kuna dada mmoja huwa anapita hapa mara kwa mara, anaenda kanisani. Hebu nitajaribu kumtafuta, labda yeye anaweza akanisaidia. Anaweza akawa labda akaniongoza juu ya hii ndoto. Sasa nitampatia wapi? Ee Mungu niongoze juu ya hii ndoto, nikamtafute huyu dada.